Mapito Yangu sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tulisha pale ambapo mara baada ya mtoto Maduhu kwenda kituoni kuomba msaada, akawekwa ndani kwa kudaiwa kwamba alikuwa ameenda kufanya vurugu kituoni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya tatu. Mashaka alikuwa katika hali ya kujilaumu sana. Alijiona kama ni mmoja kati ya watu walioshiriki dhambi kubwa kuliko zote katika dunia na katika maisha yake yote. Alikuwa amelelewa chini ya misimamo ya kidini. Hakuwahi kuwaza kabisa kwamba hata siku moja atakuja kuchukua cha mtu bila ridhaa yake na wala kuiba mali ya mtu. Ni amri kumi za Mungu ambazo hakuwa anahitaji hata amri moja kuja kuivunja, lakini shida peke yake ndizo zilizompelekea kuweza kuiba pesa ile. Muda ule alikuwa ndani ya chumba chake ambacho ndicho alikuwa amepanga mara baada ya kukosa mbele wala nyuma. Zile pesa ambazo alikuwa amemnyang'anya mtoto wa watu, aliendelea tu kuziangalia huku akiwa na laana yake ikiwa na mwandama. Roho ilikuwa ikimuuma sana. Alikuwa anafikiria ni kwa nini alikuwa amemuumiza kiasi kile mtoto wa watu. Na je, yule mtoto aliyekuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa na shida za muhimu mpaka kufikia kuuza kiwanja, ni wapi alipokuwa muda ule? Na je, Mungu atamsamehe kwa jambo ile ambalo alikuwa amefanya? Usiku mzima nafsi ya Mashaka ilikuwa katika mashaka tu. Hata hivyo, kila alipokuwa anakumbuka umuhimu wa maisha ya mke wake, hofu yote ilikuwa inamondoka. Mungu, naomba nisamehe tu, maana sijafanya vile kwa kupenda. Alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaiombea siku mpya iweze kuingia na yeye aelekee moja kwa moja hospitali kwa ajili ya kupeleka pesa na mkewe aanze kufanya operation, maana alikuwa katika hali mbaya sana. Alijing'ang'aniza kutafuta sana usingizi, ingawa hofu ilikuwa imemchukua na kuutoa usingizi wote, lakini mara baada ya muda kidogo, bila hata mwenyewe kujielewa, alijikuta akiwa ameshasinzia tayari. Jua lilikuwa limechomoza na kurejesha ufahari wake katika dunia. Kuchomoza kwa jua kulionekana kumpendeza sana Bwana Mashaka. Alikuwa anatambua wazi kwamba tayari siku mpya ilikuwa imewadia. Akanyanyuka juu ya godoro lake dhoofu ambalo alikuwa ametandika chini, na kisha kalifuata jagi moja ambalo kwa ndani lilikuwa limehifadhi maji. Mswaki uliotumika mpaka ukasema naomba usinitumie tena, ndo huwa aliokuwa anafuata tena bila kuwa na haya. Na badala ya uweke dawa, yeye alichukua chumvi na kuipaka juu ya mswaki na kisha akaelekea kujisafisha. Na muda kidogo akarejea ndani mwake. Jicho la kwanza lilitupia kwenye mkoba aliyokuwa ameuhifadhi pesa. Alikenua meno yake mara baada ya kuona ukiwa juu ya godoro. Akaendelea na mambo yake. Hata alipomaliza kila kitu, pia alichukua mkoba ule na kisha kafunua kwa ndani na kukutana na pesa za kumwaga. Hakuwa na muda wa kuzihesabia pesa hizo, bali alichokuwa anajali ilikuwa ni kuhesabia pesa zilizokuwa zinahitajika kupeleka hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha ya mke wake. Alipopata fungu alilokuwa analihitaji, aliamua kuufisha mkoba ule ndani ya mfuko wa rambo ambao alikuwa akiutumia kwa ajili ya kuhifadhia nguo zake, na kisha akaondoka huko zile pesa akiwa amezifunga kwenye kitambaa alichokuwa amekikuta ndani mwake. Usafiri wa daladala ni kama aliuona unamchelewesha, ikabidi aite taksi. Naomba nipeleke Bugando hospitali mara moja, haraka, alizungumza vile, na sekunde kadhaa tu mbele dereva aliwasha gari na kuanza safari kuelekea Bugando. Hawakuchukua muda sana, tayari walikuwa wameshafika. Akashuka na kisha kumlipa dereva kiasi cha pesa alichokuwa anahitaji, na kisha kwa mwendo wa kuwahi akaichukua miguu yake mpaka ndani ya hospitali. Na humo tena alichukua muda fulani mpaka kuonana na daktari, na hata alipoonana naye pia alikuwa anaongea naye kwa nyoda na maringo sana, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba pesa anayo. Na mwisho wa siku swala zima la uokoaji wa maisha ya mkewe lilianza bila tabu wala wasiwasi. Madaktari bingwa wa upasuaji walihifadhi miili yao ndani ya mavazi maalum kwenye chumba cha upasuaji. Mwili wa mke wa Mashaka ulikuwa juu ya kitanda maalum, na huko madaktari walikuwa wanafanya mambo ya kutisha juu ya mwili wake, wala wasiofu chochote kile. Mpaka majira ya saa 5 asubuhi yanafika siku iliyofuata, mtoto Maduhu alikuwa bado yuko ndani amefungiwa akiwa katika hali ya mchoko sana.
Hakutaka kabisa kuamini kama yeye ndio aliyekuwa amelala usiku mzima ndani ya selo. Hakutaka kabisa kujikumbusha mateso aliyokuwa ameyapata kulala katika nyumba ndogo iliyojaa kila aina ya kinyaa, kuachilia mbali yeye kujikunyata juu ya mikojo mpaka asubuhi. Lakini vile vile alishindwa kabisa kuwasahau mbwa wenye roho mbaya kuliko hata magaidi. Walikuwa ni mbwa wenye sifa za kuzinda zaidi hata ya simba wa nyikani. Mbwa wale ndio waliomfanya ufananisho usiku wa jana na usiku wa kwanza akiwa jehanamu. Na hata hivyo bado alikuwa katika mawazo makali sana. Ni vipi amewekwa rumande ili hali anakosa, ama ndio sheria za nchi hivyo zilivyokuwa zinasema? Alikuwa anatamani sana aonane na mtaalamu wa masuala ya sheria angalau aweze kukiomba hicho kifungu kinachoruhusu mambo hayo, lakini tamaa zake zilikuwa ni sawa na bure. Na muda ule ule ndio muda aliokuwa anamuona afande moja akichungulia ndani ya chumba kile kupitia wazi mdogo. Yule afande hakuonyesha chochote zaidi ya kufungua mlango na kumtazama Madu kwa jicho la hasira. Shikamoo. Madu kama ilivyo kawaida yake ya kuheshimu kila mkubwa aliyekuwa na mzidi umri, alimsalimia askari yule. Afande alikuwa amemsikia vizuri, lakini akamtumbulia tu macho. Mbona unaniangalia hivyo kama unataka kunimeza? Usinitazame namna hiyo mimi. Ala. Afande alizungumza vile huku rungu alikuwa linatoa kichwani mwa Madu. Ingawa aliyapata maumivu makali sana, lakini mtoto yule hakulia. Alibaki akiwa akijishika tu eneo lile ambalo alikuwa ameumia, huku macho yake safari hii akiwa alibaki tu amejishika katika eneo lile ambalo alikuwa ameumia, na huku macho yake safari yake aweka tu chini. Afande akamchukua na kisha kwenda kumpatia mavazi yake pamoja na viatu alivyokuwa amekuja navyo siku ya jana. Leo tena unakaribishwa uje kulala kama utakosa sehemu ya kulala. Afande alizungumza vile na kuwafanya maafande wenzake wabaki wamekenoa tu meno yao, na pale pale Madu akaruhusiwa kuondoka. Hata alipokuwa anaelekea hakuwa anapajua kabisa. Njaa ilikuwa inaendelea kulisumbua tumbo lake pia. Hakujua kabisa ni wapi angeweza kupata chakula. Aliona sehemu pekee ya yeye kujipitisha ni katika maeneo mbalimbali aliyokuwa na magenge. Wewe, hebu toka hapa. Mama mmoja aliyekuwa anauza genge alizungumza vile mara baada ya kumwona kijana yule. Kwani nimekosea kitu gani mama? Mbona na mimi ni binadamu tu kama wengine. Madu alijibu vile huku akiwa anajitazama katika hali ya mshangao sana. Bado usikii tu. Binadamu? Hivi nyinyi machokora mna ubinadamu gani? Yaani licha ya mimi kuwa mwema kuwapatieni ukoko, lakini bado mnaniibia mpaka pesa zangu. Nasema toka. Sina huruma na nyinyi hata kidogo. Panya mabaka nyie. Ingawa Madu hakuwa anapenda kabisa kuitwa chokora, lakini hakuwa na jinsi, bali alikuwa anakubaliana tu na jina hilo ambalo watu wengi walikuwa wanamuita. Taratibu alianza kuondoka huku yule mama akiwa anatoa maneno ya kashfa bila kujua ni mateso gani yule kijana alikuwa anapitia na ni kiasi gani utumbo wa mtoto yule ulikuwa unahitaji chakula. Yule mama hakuwa anajua chochote kabisa. Katika pitapita zake kama mpita njia mwenye ndoto ya kulikomboa tumbo lake, aliweza kupita kwenye genge jingine na huko alishuhudia kitu cha ajabu sana. Eti wali pamoja na mifupa wa wanyama vinawekwa katika mfuko wa kumwagia uchafu. Alimtazama sana mwanamke yule aliyekuwa anaweka wali ule kwa jicho la shukurani, na kisha taratibu akaanza kulifuata fuko lile la kuhifadhia uchafu kama vile hataki. Akiwa njiani aliweza kushangaa mara baada ya kumkuta mbwa mmoja akiwa na ukimbilia mfuko ule, huku ulimi wake ukiwa nje nje na udenda ulikuwa unamtoka kwa fujo sana. Yule mbwa, ingawa kwamba mwili wake wote ulikuwa umenyonyoka na manyoya, lakini bado hakuwa amekata tamaa. Lakini pia alikuwa amejawa na madonda kutokana na kupigwa ovyo, kitendo kilichompelekea aonekane dhaifu ili hali na mwenye magonjwa ya kila aina. Aliufuata mfuko ule, na mtoto mwenye njaa kali ya kuhitaji kukubali jambo lile lilitokea hata kidogo. Ni vipi angeweza kuliruhusu tumbo lake dhidi ya njaa kali aliyokuwa nayo? Akaona njia pekee ni yeye kushindana na mbwa yule hadi kukiwahi chakula kile ambacho kilikuwa kimetupwa. Na hapo akakaza mwendo mpaka akaufikia ule mfuko wa chakula. Lakini ni kama mbwa naye alikuwa ametambua kuwa mtoto yule alikuwa anahitaji kumharibia riziki yake. Mbwa naye hakukubali pia. Tayari naye alikuwa kaufikia ule mfuko, na hata Maduhu alipoinua mikono yake na kuchukua chakula kile, mbwa naye alifanya vile, kitendo kilichosababisha ule mfuko uliokuwa umebeba uchafu umwagike chini. Na hapo ikawa kesi nyingine, wakati Maduhu akiwa anaparamia kuokota mfuko ule ili aweze kutafuta wale wake, Ndio muda aliokuwa anajikuta akitoa kelele kali sana mara baada ya kuyahisi maumivu ya maji ya moto ambayo yalikuwa mwilini mwake, na hapo akabaki tu akiwa analia. Washenzi wakubwa nyie, kwanza nilikuwa nawatafuta sana nyie, na bado ngoja niongeze mengine. Maneno hayo aliyatamka mwanamke mmoja aliyeshikilia sufuria ambalo bila shaka lilikuwa na maji ya moto. Modesta, mwanamke yule aliita jina hilo. Binti mmoja akaitika aliyekuwa akiosha vyombo ndani. Hebu niletee hayo maji ya moto kwa ajili ya kunyonyolea kuku, nimuonyeshe huyo mtoto na mbwa. Naona yale hayajamuingia vizuri. Yule mwanamke alizungumza vile, na pale pale binti aliyekuwa akiosha vyombo aliachana na hiyo kazi, na moja kwa moja alichukua jagi na kuchota maji aliyokuwa anachemka na kumpelekea yule mwanamke. Mtoto Maduhu alimshuhudia mwanamke yule wakati anajiandaa kumwagia maji yale ya moto kwa mara nyingine tena. Hakukubali kabisa jambo hilo litokee, na hapo akajikanganiza kuamka chini alipokuwa akiugulia maumivu, na pale pale akaanza safari ya kukimbia kuondoka katika eneo hilo, na huku bado kilio cha maumivu yaliyokuwa yanampata akiwa anaendelea tu kukitoa. Yule mwanamke hata alipomwaga ile maji tayari alikuwa ameshachelewa, kwa sababu mtoto Maduhu tayari alikuwa ameshafika mbali kidogo kwa ajili ya kujinusuru na yale maji. Jinga mkubwa wewe, naona bahati sana leo. Mnakuja kuja hapa mnatuharibia siku tu, mtaomaliza mimi nyie. Yule mwanamke alikuwa anafoka vile, na kisha kaachana na jambo hilo na kuendelea na mambo yake mengine aliyokuwa akiyafanya hapo awali. Mtoto kwa jina la Maduhu muda huu alikuwa kama kichaa tayari. Alikuwa anakimbia huko na kule bila msaada, hakuna hata mmoja aliyekuwa anamjali. Kila aliyekuwa anamtazama barabarani alikuwa anaishia kumlaani tu, na hata wale waliokuwa wanataka kuonyesha huruma mbele yake waliokuwa nayo walisha kukatishwa tamaa na watu wengine tu. Hivyo unawafahamu machokora ama unaosikia? Nyani hapo ametoka kuiba ndio maana umemliza. Hata kama, lakini yeye pia ni binadamu kama sisi. Vipi ateseke namna hiyo mama? Wakati mwingine wanabidi utumie akili yako vizuri. Chokola ni mtu ambaye maisha yake yote yanapatikana mtaani, na ndio majizi haya kama hujui. Ukisikia mtu kaibiwa sijui kabomolewa nyumba, basi hawa ndio wanahusika nayo masuala yote. Wewe umetoka kijijini, hujui lolote hapa mjini, na ukishangaa shangaa utaachwa kwenye mataa. Ukijifanya mama huruma sana utakufa na njaa. Lakini mama, mbona wewe ni mbishi sana wewe? Haya, nimesahau chenji yangu kwa yule Mchaga muuza nyama. Sasa itakuwaje mama kama umesahau? Na alafu kama unavyojua kwamba hapa na mwai shoga yangu bado yuko nyumbani ananisubiri. Na tuiache tu chenji, tutachukua siku nyingine. He? Wewe ushawahi kuona nani anaacha pesa? Hela huwa zinasahaulika tu, zikikumbuka zinafuatwa. Acha upuuzi wewe. Wacha mimi nizifuate, alafu wewe utangulie nyumbani, tutakutana. Au unaonaje? Na utapotea kweli wakati wa kurudi wewe? Hapana mama, siwezi kabisa kupotea. Nimeshapakarili tayari nyumbani. Nikishuka na daladala na pandisha na kufika pale pale. Ni maongezi yaliyokuwa yameibuka kutoka kwa mama mmoja pamoja na mfanyakazi wake. Wale wawili walionekana kutoka ndani ya soko kuu na kila ishara zilionyesha kwamba walikuwa wametoka kuemea mahitaji fulani. Mfanyakazi wa yule mama hakuwa mkubwa sana, alikuwa ni binti tu tena mwenye miaka 11, na kama ambavyo alivyokuwa wameongea ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa. Yule mama alitangulia na mzigo hadi kwenye daladala kwa akiwa anamwacha yule binti akarudi sokoni kwa ajili ya kumtafuta Mchaga muuza bucha ili aweze kumpatia kiasi cha pesa ambacho bosi wake alikuwa amekisahau wakati ananunua manunuzi. Alikuwa anatembea huku akiwa anaangalia maeneo tofauti tofauti, na ingawa kwa sasa ilikuwa ni miezi 4 imepita tangu aingie Mwanza akitokea kijijini, lakini bado ushamba ulikuwa umemjaa ndani ya kichwa chake, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kutoka mara moja moja ndani ya nyumba yao aliyokuwa akiishi, kitendo kilichompelekea ashindwe kabisa kulitambua vyema jiji hilo. Na hata alipofika kwa Mangi pia alifanya alichokuwa ametakiwa kukifanya, na mara baada ya hapo hivi sasa alikuwa anaelekea upande wa magari ambayo angeweza kumfikisha alipokuwa anaishi. Akiwa katika mwendo wake, mara ghafla mwili ulimsisimka sana mara baada ya kusikia sauti za kilio cha kwikwi. Macho yakatamani sana yajue ni kitu gani kilichokuwa kinatoa sauti ile, na haraka haraka aligundua kwamba aliyekuwa anatoa sauti ile hakuwa mbali kabisa na pale ambapo alipokuwa yeye. Na kupitia masikio yake akajikuta akiwa anabaini kwamba mtu yule aliyekuwa anatoa sauti zile alikuwa amejikalisha pembeni mwa barabara, Na hata alipomtazama pia hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Mtoto mdogo ambaye hata yeye pia alikuwa anamzidi umri alikuwa anaonekana akiwa anahangaika sana katika eneo hilo. Jeraha kubwa mkononi ambalo alikuwa nalo lilikuwa linaonyesha wazi kwamba alikuwa likimtania, bali lilikuwa linamuuma kweli kweli. Lakini hakuwa na cha kufanya zaidi ya kulimwagia mchanga tu ili kuliziba dhidi ya nzi waliokuwa wanalitamani. Na kitendo kile kilimpelekea binti yule afumbue macho yake kadri alivyokuwa anatazama jeraha lile ambalo lilikuwa likitiliwa mchanga na mtoto mwenye kutoa kilio. Huruma zake zikamfanya amsogelee mtoto yule kwa ajili ya kumhoji ni kipi hasa kilichokuwa kinapelekea akawa namna ile, na ni vipi watu wanapita kama hawamuoni ili hali yuko pembezoni mwa barabara. Bali alikuwa anajiuliza tu maswali. We kaka, aliita vile kwa akiwa anamtazama yule mtoto. Mtoto akamtazama kwa jicho hilo hilo ambalo alikuwa anatumia kumwaga machozi yake. Nini? Yule mtoto aliitika kwa mtindo huo. Ha! Yaani kumbe ni wewe. Ni kama binti yule alikuwa anamkumbuka vizuri mtoto mwenye kutoa kilio cha kwikwi mara tu baada ya kumtazama kwa sura. Wewe ndo nani? Na unataka nini hapa? Majibu ya mtoto yule yalionyesha kwamba alikuwa ni mtu asiyekuwa na masiara hata kidogo. Wewe si ule uliokuwa unakimbia kule nje maeneo ya soko na ukiwa unalia wewe? Vipi sasa umepatwa na kitu gani? Na mbona upo katika hali hii? Binti yule alikuwa anauliza maswali lukuki kwa yule mtoto. Wewe mwanamke, hebu naomba uachane na mimi kabisa, na tena sipendi kabisa mazoea na watu mie. Nitakuharibu sasa hivi. Yaani licha ya kwamba unahitaji msaada lakini uko ngangari kiasi hicho. We mtoto ukoje? Nani unamuita mtoto? Nitakuharibia sasa hivi mimi. Yule mtoto aliinuka na kisha kushikilia jiwe lililokuwa karibu yake. Akamtazama yule binti kwa hasira za waziwazi. Wanataka kunipiga? Nipige basi. Kwani unashinda nini? Nipige sasa. Si hata kwenu ndo umefunzwa hivyo? Ina maana wewe ni binadamu wa aina gani usiokuwa na utu? Usijue hata kumjali mtu kistaarabu. Na kuja tu kukujulia hali alafu unataka kuniponda na jiwe? Haya, ponda basi na hilo jiwe lako tuone kama utafaidika na chochote. Ile binti alizungumza vile kwa maneno ambayo kwa kiasi kikubwa ilimuingia sana yule mtoto, na hata hasira alizokuwa nazo pia zikaanza kumshuka. Mimi sihitaji kabisa matatizo na wewe. Yule mtoto alizungumza vile na kisha kuaga na akaanza kuondoka katika eneo hilo. Binti hakutaka kabisa kukubali kumwona mtoto kama yule ambaye alikuwa anaonyesha wazi matatizo yalikuwa yamemjaa akiwa katika hali kama ile. Akajifikiria sana na kisha akili ikamwambia kwamba amfuate. Yule binti akaanza kumfuatilia mtoto yule nyuma nyuma, huku akiwa anasahau kwamba alikuwa na safari ya kuelekea nyumbani kwao. Na akiwa nyuma ya mtoto yule ambaye alionekana amemzidi kwa hatua kadhaa, aliweza kujifikiria sana, ni vipi mtoto kama yule mwenye sura ya kipole awe na maneno ya ghadhabu kama yale? Ama ukali wake ndio ulikuwa sababu ya mpaka muda ule hajapata msaada wowote kutoka kwa wapita njia? Na je, ni vipi hana hata huruma na jeraha lake? Mbona anakuwa katika hali hiyo? Fikra za binti yule zikamkumbusha maneno ya bosi wake aliyozoea kumuita kwa jina la mama. Alikumbuka wakati alipokuwa anajiuza kuhusiana na wale watoto kwa jina la machokora, jinsi ambavyo huwa walivyo. Na hapo akatamani kabisa kukata tamaa kumfuatilia, lakini akiwa katika hali ile, mara akamsikia yule mtoto akiwa anazungumza. We mama, ndio umenimwagia maji ya moto mpaka niko hivi sasa hivi. Hebu ona ulivyoniunguza. Kwani mimi nilikuwa na kosa gani? Nilikuja kwenye hoteli yako kufanya vurugu hadi ukanimwagia maji? Au mimi ni mbwa ambaye uliniona kwamba sina thamani yoyote? Ni maneno yaliyokuwa yanatoka ndani ya kinywa cha yule mtoto kumfuata mwanamke mmoja aliyekuwa amekaa kwenye moja kati ya magenge yaliyokuwa katika eneo hilo. Na hapo ndipo binti akajikuta akiwa anavutiwa na malalamiko ya mtoto yule. Akaongeza umakini katika kumsikiliza ili aweze kujua jambo. Naona bado umekuja, si ndio? Yale maji ya moto hayakuingia sawa sawa, unataka mengine? Yaani matoto yaliyotelekezwa na wazazi wao yana taabu sana. Sasa kama umekosa pa kwenda, endelea tu kunitumbulia macho na kuchemshia maji mengine hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Yule mwanamke aliisha kumjibu tu vile yule mtoto. Majibu yale si tu yaliumiza moyo wa Maduhu, bali hata yule binti alimuumiza pia.
Ndani ya kichwa chake akahisi majeuri ya yule mama na akagundua kwamba sababu ya yule mtoto kuwa na jeraha katika mikono yake ni kwamba alikuwa amemwagiwa maji ya moto. Uvumilivu ukamshinda yule mtoto, yani hajaiba cha mtu alafu anaumizwa namna ile. Ni kwa nini hasa binadamu tu kwa hivyo? Na hapo akachukua macho yake mawili na kisha kuyaangaza chini na akaanza kuyatembeza huku na kule mpaka alipofanikiwa kuliona jiwe lile kwa linashangaa shanga mchangani. Tabasamu la kujilazimisha likamtoka, akalifuata lile jiwe kwa mwendo wa upesi, na hata alipoliokota pia bila hata kuuliza mara mbili wala kuomba ushauri kwa yote, akalivurumusha lile jiwe mpaka alipokuwa yule mwanamke. Mwanamke huyo aliangua kilio cha maana mara baada ya jiwe hilo kutua mkabala na jicho lake, kitendo kilichompelekea apate maumivu ya haja. Na hapo yule mtoto amani ikamwingia, na kitendo bila kuuliza akaanza safari ya kutimka katika eneo hilo na kukatiza, wala asionekane na asijulikane kabisa ni wapi ambapo alikuwa ameelekea. Wewe kaka, simama, simama tafadhali. Yule binti ambaye muda wote alikuwa anamfuatilia alikuwa hahitaji kabisa kumwacha hata kidogo. Safari alipoona mbio za yule mtoto zimemshinda, akaamua kumuita yule mtoto, na Madu hakuhitaji kabisa kugeuka hata nyuma. Ndo kwanza alikuwa anaongeza mwendo wa kukimbia, na mpaka pale alipoisoma ile sauti vyema ndipo alipogeuka na kugundua kwamba ni yule binti. Akarejea kumfuata. Hivi wewe unatafuta nini mimi hasa? Na basi nauliza maswali ya kipuuzi, sawa? Yule binti mwenye umri wa miaka 11 alizungumza vile, na wakati ule ule mpaka bila kuuliza swali alivua mtandio wake aliyokuwa amejifunga. Ulikuwa ni mtandio ambao aliununua kufuatia malipo ya mwezi wa awali aliyokuwa amefanya kazi. Akauchana chana bila kuhurumia, na akachukua mkono wa Madu ambao ulikuwa na kidonda, akausitili mkono ule kwa kuufunga na mtandio ule, huku yeye kichwani akiwa anabakiza kitambaa kingine kidogo. Kwa nini umefanya hivi? Madu aliuliza vile huku akiwa anaendelea kumwangalia binti ule kwa mshangao sana. Ni kwa sababu sipendi kumuona mtu akiwa katika hali kama hii. Lakini mimi sijakuomba msaada, kwani hata mimi nimehitaji kukusaidia. Sasa kidonda si cha kwangu mimi, kwa nini kikutie kiherehere? Hata kama, lakini mimi sipendi kutazamana na watu wenye vidonda kama wewe. Sawa, lakini kwa kuwa sikukuomba sina haja ya kukushukuru. Lakini siku moja nitakulipa gharama ya mtandio wako uliopoteza. Nami naisubiri vizuri sana siku hiyo. Andika deni katika maisha yako. Nitakupatia wapi? Mimi sihitaji kufuatwa. Kwanza wacha niende zangu. Yule binti alipomaliza kuyasema hayo, hapo kaianza safari kuondoka zake, huku Madu akiwa anamshuhudia wala asijue kabisa amfuate ama endelee tu kuwepo katika eneo hilo. Maswali mengi kichwani mwake alikuwa anamjia akiwa anajiuliza, yule binti alikuwa na roho gani? Mbona ni yeye tu alionyesha kumsaidia na sio watu wengine katika jiji hilo? Bali alikuwa anajiuliza tu maswali bila kupata majibu. Aliamua tu kuendelea na safari yake huku akiwa anawaza mambo mengi sana binafsi kuliko hata kujishughulisha na jambo lile. Na akiwa njiani kuendelea pale ambapo alikuwa hapajui, alipita kwenye domo la uchafu wa genge na kukuta ukoko umemwagwa, na hapo bila hata kuuliza swali akaukimbilia ukoko ule, na hata alipofikia alianza kula kwa pupa sana. Na baada ya hapo tumbo lake lilikuwa limejaa tayari kiasi kwamba alikuwa anatamani asinzie tu na si kufanya chochote. Usingizi ulimchukua pembezoni mwa genge alipokuwa amepatia mlo wake, na hapo alikuwa hajitambui tena ndani ya usingizi mzito, na huku alikuwa anafidia na ule usingizi wa siku iliyopita, maana hakuwa amelala zaidi ya kushambuliwa tu na mbu kule kituoni. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, hatimaye ile siku ambayo Bwana Mashaka alikuwa anaisubiria kwa hamu pia iliwadia. Siku hiyo aliitwa na daktari na kisha kaambiwa kwamba tayari mke wake anaendelea vizuri na alikuwa ameshapewa ruhusa tayari ya kutoka. Siku ile ile pale akajionea fahari sana, na pale pale Bwana Mashaka alijionea fahari sana, na mara baada ya muda akaruhusiwa kwenda kumtazama mke wake. Hakuamini kabisa kama mke wake alikuwa anapumua vizuri na kuzungumza vizuri. Alimshukuru sana Mungu wake, na hata pale daktari alipotoa ruhusa yake pia walifurahi sana wote wawili, na moja kwa moja wakatafuta usafiri wa taksi na kuelekea nyumbani kwao. Mashaka hakuwa ndani ya ile nyumba ambayo alikuwa ameiacha awali, nyumba ambayo isiyotamanika, nyumba isiyokuwa inaheshimika wala kulalika.
Na hivi sasa alikuwa ndani ya nyumba moja ya haja ambayo alikuwa tayari ameshailipia kodi ya miezi 6. Ilikuwa ni nyumba yenye umeme na ilikuwa ni nyumba yenye kila kitu cha kawaida. Ha! Mume wangu, umepata wapi pesa za kupanga kwenye nyumba nzuri kama hii? Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunalala ndani ya kibanda na tena ilikuwa ni chini ardhini. Vipi tena? Imekuwaje? Mke alikuwa anahoji maswali hayo mara baada ya kufika nyumbani. Mke wangu, Mwenyezi Mungu humpatia riziki amtakaye bila hata kumhesabia. Wakati tukiwa hospitali, hakika kichwa changu kilivurugika sana. Nikalihisi kaburi langu lilikuwa linanikaribia. Na sio wewe tu mume wangu, hata mimi pia. Binafsi mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Sikuwa na imani tena wala sikuwaza kabisa kama wataweza kuyaokoa tena maisha yangu mimi. Nakushukuru sana mume wangu. Hata hivyo niliamua kujivika ngozi ya chui ili kuhakikisha yote yanatimia vizuri. Una maana gani katika maneno hayo mume wangu? Sina maana yoyote. Hebu ingia chumbani kapumzike kwanza. Mwacha mimi nitulie hapa hapa sebuleni maana nimechoka sana. Mashaka aliamua kujipumzisha sebuleni huku akiwa anaangalia runinga. Na akiwa usingizini mara ndoto moja ikaanza kumjia. Aliota akiwa anakimbizwa sana na mtu aliyekuwa ameshikilia panga. Ingawa alijitahidi sana kukimbia, lakini kamba ya kiatu chake ilimponza mara baada ya kujifunga na kumtega mguuni, kitendo kilichompelekea aweze kuanguka chini. Na pale pale ndipo mtu yule mwenye panga akamfikia, na alipomtazama sura na kwa mwingine bali alikuwa ni mtoto kwa jina la Madoho. Unajua kwamba nateseka kwa kiasi gani mpaka hivi sasa? Ina maana uliamua kuniibia pesa zangu na kumfaidisha mke wako huku akiwa anafurahia kwa kupata mtaji pamoja na kodi ya nyumba eh? Sasa leo nakuua ili uyahisi maumivu yangu kwa kuzimu. Pumbavu wewe. Mtoto Maduhu mara baada ya kuzungumza maneno hayo, na hapo akalichukua panga lake na kuamua kulizamisha katika mwili wa Bwana Mashaka. Kitendo kile kiliweza kumfanya apige makelele, na hapo akashtuka ghafla na bado kelele ukiwa unamalizika kumtoka. Nini tena mume wangu? Mbona unanistua wakati nimejipumzisha chumbani? Mkewe alihoji vile mara baada ya kutoka chumbani mbio mbio. Hakuna kitu mke wangu. Ni ndoto tu. Mashaka alijibu vile huku akiwa katika hali ya uoga sana. Ndoto? Ndoto mchana huu kweli? Mkewe aliendelea tu kuuliza vile maswali. Hata mimi nashangaa tu mke wangu. Na nieleze umeota kitu gani hicho kilichokufanya uwe katika hali kama hiyo ya kupiga makelele mchana wote huu? Na kuna kitu mke wangu. Wala usijali kabisa kuhusu mimi. Hata hivyo Mashaka alimficha kabisa mke wake kuhusu ndoto aliyokuwa ameiota. Na hapo ndipo alitoka nje kwa ajili ya kwenda kulitafakari jambo hilo kiundani na kuangalia kama lina ukweli au ilikuwa ni ndoto tu. Na akiwa katika tafakari nzito, mara simu yake ilianza kuita. Hey, halo. Ule mzigo tayari umeshafika, ni wewe tu ambaye tunakusubiri mpaka sasa hivi. Oh, basi sawa. Nakuja muda si mrefu. Sawa, usichelewe. Mashaka mara baada ya kupokea simu ile akajikuta mawazo yote yakimwisha na moja kwa moja akamfuata mke wake na kisha kumwachia kiasi cha shilingi 10,000. Naomba ukanunua chochote na kisha ule. Bado sijanunua jiko pamoja na vyombo vya kupikia. Kuna sehemu naelekea mara moja. Nitakaporudi ndo tutazungumza vizuri. Alipoagana tu na mkewe akatoka na moja kwa moja akaelekea kwenye kituo cha daladala, na hata alipofika kituoni alipanda magari yaliyokuwa yanaelekea mjini. Aliposhuka akaanza safari ya kulifuata soko kuu, na alipofika ndani ya soko lile alielekea upande wa wauzaji wa kuku na moja kwa moja akawafuata mabwana watatu waliokuwa wamesimama pembeni kidogo. Akawasalimia na wao wakamwitikia salamu yao kana kwamba walikuwa wanafahamiana naye, na kisha wakaanza kumlaumu sana kwa nini alikuwa amechelewa kufika. Na mara baada ya lawama hizo mazungumzo yakaanza. Mazungumzo yao hayakuonekana kuhusisha jambo jingine zaidi ya biashara, na mwisho wa siku walielewana, na Bwana Mashaka akaachwa pale yeye pamoja na mabanda kadhaa ya kuku, ambapo ndani mwake alihifadhi kuku wakubwa pamoja na wadogo. Akiwa mwenyewe aliwafuata wauza kuku majirani zake na kisha kuanza kuwaulizia mambo kadha wa kadha aliyokuwa anayajua mwenyewe. Vizuri. Nashukuru sana. Mie kwa majina naitwa Kijogoo Hasani. Karibu sana Bwana Mashaka.
Asante sana, na mimi nashukuru sana kukufahamu. Walipomaliza kusalimia na aliuliza maswali kadhaa aliyokuwa anahitaji na kupatiwa majibu yaliyomridhisha. Nadia anatoka pale tayari alikuwa ameshajifunza mengi sana, na kujifunza kwake haikumaanisha kuwa wazo la kuku katika maisha yake ni la jana ama leo. Kiufupi, lilikuwa ni moja kati ya mawazo yaliyokuwa yamesahaulika sana, na alikumbuka kwamba mshawishi mkuu wa jambo hilo alikuwa ni baba yake mzazi, Mzee Magabe, mzee aliyekuwa anakubali kuitwa kila aina ya majina ili mradi tu azihesabia nywele zake. Hakujali kabisa walipokuwa anamuita manywele. Alichokuwa anajali yeye na kuhakikisha anaacha pesa za kutosha nyumbani kwake na watoto wake wanapata kusoma. Ingawa alikuwa ni mtu wa watu, lakini alikuwa na mawazo binafsi ya kimaendeleo. Kila siku jioni alikuwa anamuita mwanae mkubwa wa kiume kwa jina la Mashaka na kumtoa kando kidogo na kisha kumweleza nini maana ya maisha na nini kijana wake afanye anapofika umri wa kujitambua. Laiti kama kuna mtu mwingine angekuwa anayesikia maneno ya Mzee Magabe dhidi ya mwanae, kiukweli angehisi kwamba huenda mzee yule angekuwa ameshachizika. Alikuwa anafanya haya yote huku akiwa anaamini na kumwambia mwanae kwamba hatuyajui ya kesho. Hata sasa anaweza kuondoka duniani na mwanae akakosa baba wa kumpatia maarifa. Mashaka alikuwa anayatii sana maneno ya baba yake na alikuwa anafuata kila kitu ambacho alikuwa anaambiwa. Hata hivyo, Mashaka alisoma na kumsaidia haswa baba yake. Ukija katika swala zima la uuzaji na ufugaji wa kuku, hakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kawaida. Alipokuwa anamtazama kuku, alikuwa anaweza kugundua mpaka mambo yaliyokuwa yanamfanya kuku apate na magonjwa. Na kitendo hicho kilimpelekea Mashaka kuwa hata bora shuleni na kujiingiza kwenye klabu mbalimbali za ujasiriamali, ambako huko pia alikuwa anaendelea kujifunza mengi sana juu ya ujasiriamali. Alipata elimu ya kutosha kutokana na kazi ile ya baba yake mzazi, hadi pale alipoamua kujitegemea baada ya kupata kazi nzuri iliyokuwa na malipo ya kufaa. Na muda kidogo alipokuwa kwao baba yake naye hakukawia. Mapafu yaliyokuwa yanamsumbua kwa muda mrefu ndio hayo yalimuondoa duniani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda.